Hey guys, mambo vipi? So kwenye hii video leo nitakuelekeza namna gani unaweza kutengeneza transition ya kwako wewe mwenyewe, alafu baadaye uka save ile preset, alafu baadaye ukaja kutumia kwenye video zingine. Unatengeneza transition kutumia Adobe Premiere Pro. Unawezaje kutengeneza hivyo? Tena nikakuonyeshe. Watu wengi wanatamani sana wa kudownload transition kwa ajili ya font, yani kipindi wanaweka font basi ingie vizuri. Kipindi inafunguka labda jina la movie, so lifunguke vizuri, yani kuaminate zile font. Sasa nitakuelekeza namna gani ya kutengeneza hiyo transition, alafu baadaye una save ile preset. Ukishamaliza kusave ile preset unaweza kutumia baadaye kwenye video zingine. Sasa unawezaje kufanya hivyo? Acha nikuelekeze namna gani unaweza kufanya hivyo. Twende nikakuelekeze.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, Design na Branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada, shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.
Yes, sasa cha kufanya, hizi ndio fonti zetu, ni hizi hapa, nadhani naziona, ni hizi hapa. So nimepunguza kidogo quality ili inapotengeneza isikwame kwame. Tutakaporender ndo tutaangalia vizuri fonti zetu zitakapokuwa zinacheza. Sasa tutafanya kitu kimoja. Tutakuja kwenye effect, tutachukua hapa transform, tutachukua hapa, tutakuja kuweka kwenye hiyo frame, hiyo layer ya font ambayo ni hii hapa. Tukishaweka, by the way, tutaenda kwenye effect control. Tukishafika kwenye effect control, tutakuja hapa kwenye scale, tutakuja hapa, tutapunguza fonti zetu. Tutapunguza fonti zetu. Fonti zetu tumepunguza. Unaweka tu 0, lakini mimi hapa sitaweza kuweka 0 kwa sababu hii video kuna vitu nimefanya. Kwa hiyo nikipunguza 0 kabisa kwenye hii layer ya font, inazima, yani inakuwa kabisa giza hapo. Kwa hiyo nikimaliza kufanya hivyo nitafanya kitu kimoja. Kwenye scale hapa nitabonyeza point. Nitakapobonyeza point nitasogeza kidogo mpaka hapa. Sawa, mpaka hapa, alafu nita zoom taratibu. Nita zoom taratibu, fonti zangu nataka ziishie hapa. Ziwe zinaishia hapa, si ndio? Kwa hiyo nitakapomaliza kufanya hivyo, so nitaweka kivuli alafu nitasema is, si ndio? So nadhani unaona sawa. Lakini sasa nikitaka kuongeza kidogo blur, so nitakuja hapa, nitaongeza kidogo blur. Hii hapa. Unaona hii blur fulani hivi, kipindi inaingia fonti zetu ionekane blur fulani hivi. Sawa. Kwa hiyo moja kwa moja tupunguze kidogo quality ya display ili ninavyo play vizuri. Kwa hiyo itakuwa yes. Sasa nitakachokifanya nitafanya kitu kimoja. Okay, acha hii tusogeze kidogo hivi. Alafu inakuja tusogeze tena kidogo hivi ili isiende haraka haraka, maana yake itaanza hivi. Sasa inapokuja hapa nataka ipotee. Nitafanyaje? Nitakuja hapa kwenye opacity hapa, nitaweka point, nitasogeza kidogo nyuma. Hata nitaacha hapa hapa, alafu baadaye nitasogeza mbele kidogo, alafu nitapunguza opacity, itatoka. Alafu nitaweka kivuli, nitasema is, ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo itakuwa inafanya hivi. Yes. Yes, itakavyoisha ndo inaanza wimbo. Lakini sasa tushatengeneza hii transition yetu ambayo imeisha hapo. Ngoja tufanye kitu kimoja hapo, acha tuweke hapa. Okay, ni hii hapa. Ngoja tulende, tuilende ili iweze kuplay vizuri. Acha tulende mara moja. Nitakliki hapa. Hii itakusaidia sana kuto kudownload transition mara kwa mara kwa ajili ya font, labda video, music, unataka kutengeneza transition yako vizuri, afu baadaye ili uweze kutumia, basi nitakuelekeza namna gani hii ya kusave preset, alafu baadaye nakuja kutumia kwenye video zingine. So nitasave, alafu baadaye nitakuja kuchukua jina la nyimbo nitaweka hapa, alafu nitaenda kupachika ile transition. Nitaandika jina ambalo mimi natamani kuandika. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi simple. Ukiwa mtu ambaye mdadisi tutorial zangu utajua vitu sana vya kufanya. Nataka kutengeneza preset nyingi kwa ajili ya kumuuzia mtu, inawezekana. Sasa tuweke video zetu full hapa, alafu tu play. Yes, sasa hapa nataka litokee jina la. Sasa kabla siendelee, nataka ni save hizi preset. So nitafanyaje? Nitakuja hapa transform, nitasave hii preset. Nitasema save. Nitakapofika hapa nitaandika jina lolote, labda transform preset Wezo 1. So nita click hapa alafu nita save. So hapa nisha save. Sasa nitakachokifanya, nitaenda kuchukua ile jina la wimbo, jina la wimbo ambaye inaitwa Tuishie Hapa. Jina la wimbo ambaye ni jina la wimbo ni hili hapa. So nitaweka hapa. Nitaweka hapa. Nitaweka hapa. Inapoanza tu jina la nyimbo litoke. Yes, itokee kuanzia hapa. Sawa. Sasa nitakachokifanya nitaenda kwenye effect, nitakuja hapa kwenye nini? Nitakuja, acha tuweke hivi ili tuone yote vizuri. Nitakuja hapa kwenye transition, nitakuja click hapa, nitakutana na hii Wezo, nitakuja hapa transform, preset Wezo moja. So nitakuja kuchukua, nitakuja kuweka kwenye hii nani, kwenye hii layer ambayo ya nani, ya jina la nyimbo. Kwa hiyo nikija kuplay unakuta tu yenyewe itafanya kazi kama hivi.
Hey, oh,
Yes, kwa hiyo
hey,
unaweza click hapo ukaenda kwenye effect control kaangalia. So nasogeza kidogo ili uangalie zile zingine, ni hizi hapa zimechelewa sana kutokeza, ni kujitokeza hapa. So unaweza tu kakopi hii ukasogeza kidogo ili ikifika hapo isichukue muda ipotee. Wewe mwenyewe tu unakadiria.
hey, oh,
Yes, inakuwa tayari ishamaliza. Kwa hiyo wewe kazi yako utakuja tu kuchukua hiyo preset na kuweka kwenye zile fonti zita animate kama hivi.
hey, oh,
Yes, ni kitu fulani hivi simple sana. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia mwanzo, unapata kitu kama hiki.
hey, oh, hey, Ramadini, je.
Yes, so kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video wa tutorial hii, naamini umejifunza kitu kikubwa sana na kitu kizuri, namna gani unaweza ukasave transition zako ili baadaye uweze kutumia kwenye video zingine ambazo utakazoshoot. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, kama mara ya kwanza unakutana na hii video, basi fanya ku subscribe, ku comment na kushare, kwa sababu naamini utajifunza vitu vizuri sana na kuna vitu vingi sana ambavyo nimefundisha hapa kwenye channel hii ya Director Wezo kuhusiana na swala zima la editing, motion graphics, so video production kiujumla. So kuna vitu vingi sana nimefundisha hapa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji preset za transition kama hizo, unaweza kunicheki pia, unaweka oda yako, mimi nakutengenezea. Unahitaji transition za music, so mimi nitakutengenezea. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri kabisa na unaweza kuzitumia wewe unavyotaka. Na mimi nawapenda sana guys, tukutane kwenye somo lingine. Bye bye.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one on one Ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, Design na Branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada, shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia, tunafanya biashara.